My name is Oluoch Babu. And this evening, I'm profoundly disheartened since it is quite unfortunate that there are some event that took place yesterday, of which for our Linda Mwananchi, that took place at Bungoma, and the other day was in Trans Nzoia. But I don't see that event was a fair event as it used to be or as it usual. Because there are these suspect hypocrites that have joined Linda Mwananchi recently. In fact, yesterday was their first rally with us, the likes of Governor Natembeya and Senator Khalwale, and there are this demagogue MP from Western, I don't know his name. They have treated one of our own, the senior political protagonist in Linda Mwananchi, of which we know is the leader, Babu Owino, in a wrong way. Bwana, nataka niongee kwa lugha ya Kiswahili. Natembeya, ile kitu ulifanya jana kwa Linda Mwananchi si kitu ambaye inafanyikanga Linda Mwananchi. Sisi tumeenda Linda Mwananchi zote. Tunajua Babu Owino ndio anapanga watu. Babu Owino ndo anapanga mawabunge wote, Babu Owino ndo anapanga wale wageni. Sasa wewe jana umechukua microphone una mistreat Babu. Unanyima Babu microphone kama nani eti una observe the protocol. Do you know that Babu is the leader of Linda Mwananchi? And Babu is the vision bearer of Linda Mwananchi. Vile Caleb Amisi alisema yeye na kina Babu ndio waliform hiyo Linda Mwananchi waka involve Sifuna. Sisi tunajua Babu ndiye anapanganga watu. Sasa wewe ikifika jana unapanga Babu Owino. Hiyo ni kitu ambaye inafanya William Ruto mahali yako anacheka tu. William Ruto anacheka tu eti nao Linda Mwananchi is at a dissociating zone. Na unajua nyinyi mnafanya Babu Owino saa hii anaonekana kama mjinga in public domain. I want to tell you, Governor Natembeya, there is nothing like seniority in Linda Mwananchi. Babu Owino once said that in Linda Mwananchi there is not who is superior than the other. Since the sun shines as day and the moon shines as the night. Sasa hizo protocols zako ambao umepanga Linda Mwananchi simply because umeshakaa chini na kina Senator Osotsi na kina Sifuna somewhere, ni timu kuja mti discourage Babu Owino. Hiyo ni kitu ilikuwa ni mbaya sana. Na Babu Owino ako na hapa hana chances mingi sana. Unajua William Ruto anataka huyu jamaa. Eh? Yes. Unajua saa hii UDA anataka huyu jamaa. Broad base nataka huyu jamaa. Ako na high chances sana ambaye hata broad base inaweza mchukua hata saa hii. Hata saa hii inaweza mchukua. Sasa mkianza kuleta misinformation na misunderstanding and disagreement kwa Linda Mwananchi, nyinyi mnapoteza ile kitu ambayo tuna advocate for. Bwana, I want to tell you, Governor Natembeya, if you have joined Linda Mwananchi and yesterday precisely was your first rally with Linda Mwananchi, bwana, respect the terms and regulation there. Usifanye Ruto mahali yako anacheka tu sasa. Unajua anafurahi. Ndio anaona sasa hivi mnavurutana. Na Babu Owino Kisumu, yeye alikuwa yeye ni host Kisumu. Alikaribisha kila mtu regardless of the position that one's hold, regardless of the seniority, kila mtu alipata chance ya kuongea. Sasa kuna mbunge anapatia Babu pressure, alafu kuna huyu senator Khalwale. Khalwale, ukitaka kupanga watu wa Linda Mwananchi, ngoja 2027 Fernandes Barasa kupange. Usikuje Linda Mwananchi uweze kutupangia. Na Babu Owino kama ni hivyo, kama that is the direction, and I'm sorry to say that since I don't want, if that is the direction, then Linda Mwananchi is going to split. And if Linda Mwananchi is going to split, we know very much and we know very well that Babu Owino ndiye akona impact kwa Linda Mwananchi more than even any person there. And we as the beloved patriot of the fourth estate who used to follow Babu Owino earlier, even the ejection of Edwin Sifuna from the ODM, will decide to follow Babu. Juu hata Ruto saa hii anataka Babu Owino. Saa hii hata Ruto anaweza mchukua saa hii. Juu ako na upper hand. Ako na chances mingi kwa broad based government. Sasa mkianza kufanya madharau, sisi tutakasirika sana. Na hatutaki hiyo maneno kabisa. So I want to tell these bandwagons by the likes of Governor Natembeya, Senator of Kakamega, Khalwale, and that MP ambaye mlipanga yeye anyime Babu mic. That comicality is something that we cannot agree with. We are not going to back in, we are not going to buy it. If that is the direction that we want us to follow, Bwana, please, Babu Owino, come and form us a vehicle, an animal, and we are going to tighten it and broaden it, and we are going to use it toward the 2027. In fact, Babu Owino, hakuna kitu ambaye anang'ang'ania na nyinyi. Sifuna alisha declare yeye ni presidential aspirant. Babu Owino alisema yake ni 2032. Sasa kama anatembea unakuja kupigana na Babu, ndugu yangu, kwani alikukosea? Babu anataka governor Nairobi, anataka governor Trans Nzoia. Sasa anatembea pia ulikosa. Babu hakutaka kuja kutaka governor Trans Nzoia ama Khalwale, Babu hataki senator na ama Trans Nzoia. Babu anataka kukaribisha kuweka kila mtu pamoja ili ikifika 2027 Kasongo akuwe one term. Sasa ukianza kugawanyisha watu, yeye inamaanisha Linda Mwananchi is no more. Na sitasema sasa kina the likes of Babu Owino, my member of parliament Kibagendi na wengine, mshikane, mwachie kina Natembeya vile ameingia huko, basi apange vile anataka. Hiyo ni kitu ambayo hatutaki. That is something that I didn't want to disclose. As I conclude.
I saw yesterday this hypocrite woman by the name of Pauline Njoroge anasema tu wale ni wezi, wale ni wezi. If you want to say wale ni wezi, start with 2 billion that used to lose during Uhuru Kenyatta's time. But we don't want to be hoodwinked or any person that is going to titillate our minds. Talk political of facticity of the facts and perspective and politics of imperative perception. Wacha kutumia akili ya wananchi ama akili ya youths vibaya. Sisi tunataka ikifika 2027, if you are going to sit on current president, we unseat the current president with the palpable agenda and the implementation reforms that are going to cater for not only the current generation, even the future generation, and the prosperity and endeavor must prevail. And remember, economic development is a key determinant for democratic reforms. Sasa hii akili ambayo umeleta kwa Linda Mwananchi ni kitu ambayo hatutaki. Asanteni sana.
Na kabla hujatoka, je, unahisi kwamba Babu, iwapo Babu sasa atatoka Linda Mwananchi, je, unahisi kwamba Kasongo atakuwa two term ama bado itabidi atakuwa one?
Babu akitoka Linda Mwananchi, kwa sababu unajua ukweli ambayo tunajua, Babu ndio vision bearer ya Linda Mwananchi. Yeye ndiye aliyedraft akiwa na Caleb Amisi. Aka involve Sifuna kwa sababu Sifuna alikuwa ejected as ODM na hakuwa nyumba mahali anaweza kimbilia. Wakamleta hapo. Sasa Babu akitoka Linda Mwananchi, of which of course hakuna mahali hata Sifuna anaweza enda because Babu is the one who has got a lot of impact in Linda Mwananchi. Na akitoka hapo, so unajua William Ruto ni two term. Hapo tuseme tu kweli, Babu Owino akitoka Linda Mwananchi, William Ruto ni two term kwa sababu Babu Owino ako na chances mingi na ako high in demand in the broad-based government. Wewe ulifanya kitu inaitwa demand and supply during the time ulikuwa in the form 4 or in the high school. You used to call your academia protuberances. You know what I'm talking about, market receptions. So demand of Babu is totally high in the broad-based government. Na William Ruto anataka huyu jamaa. Na unajua hata Babu Owino akitoka Linda Mwananchi, automatically anaenda kuwa deputy president in broad-based government. Na unajua Ruto ameenda kuingia pale mapema. Na hata ile kitu ambaye Natembeya alifanya jana Bungoma, Ruto alicheka tu mahali yako. Ruto akunywangi chai siku hizi ako na pressure, lakini jana Ruto alikunywa chai vikombe 5 kwa sababu mlidharau Babu Owino jana. Na Babu akitoka Linda Mwananchi imekufa na hakuna mahali wanaenda, na Babu anaenda broad based government, hata anapewa waziri ya education ama deputy president, na Ruto atakuwa two term. Na sisi hatutaki hivyo, tunataka Linda Mwananchi isimame vile nakuanga. Tunajua Babu Owino anazoeanga kupanga watu kwa Linda Mwananchi kila siku. Sasa these bandwagons and the suspects, these hypocrite elements, characters ambaye yesterday was their first rally, wanakuja kupanga watu. Khalwale, wewe ngoja Fernandes Barasa akupange Bungoma 2027. Natembeya, Babu hataki governor kina Trans Nzoia. So please respect us and respect Babu as the senior political protagonist in Linda Mwananchi and the vision bearer of Linda Mwananchi. Huwezi kuja kutupangia, na kama ni hivyo Babu Owino atatoka naende kwa broad base na Ruto atakuwa two term kwa sababu Babu atakuwa deputy president. Najua alisha declare 20 2032 anataka president. Ruto akitoka sasa is Babu Owino the sixth or Babu Owino the seventh. That's what is going to happen. Yeah.
Labda tukimalizia, unaizungumziaje reception ya Linda Mwananchi katika hii tour ambayo imefanyika weekend ya homecoming ya
Homecoming ya Sifuna. The reception of Linda Mwananchi yesterday, to me, it was totally incoherent. Because it is quite unfortunate that we know Linda Mwananchi, there is no one that is superior than the other. There is no seniority in Linda Mwananchi. And if yesterday they start transferring some kind of misinformation and disagreement, you find that Natembeya trying to place or transfer some kind of stupid and mediocrity of protocols. So Linda Mwananchi was not incoherent. There was no any quality yesterday as it used to be. Hiyo Linda Mwananchi ilikuwa Linda Mwananchi ya Waluhya. Unasikia? Ama ilikuwa ni Linda Mwananchi ya kulinda kuku ya Khalwale. Mimi nitasema hivyo kwa sababu kama uta respect. Yesterday even James Orengo didn't have that opportunity of disclosing his utterances well as the way he used, as the way he did to Kisii. To me, Linda Mwananchi ambaye tulifanya Kisii was something that was totally good, was totally palpable, was the best of Linda Mwananchi that we haven't have. But hii ya Bungoma ilikuwa ni ya Osotsi, ya Khalwale, ya na gavana Natembeya na kina Majimbo Kalasinga na kina Sifuna. Kina Babu Owino walikuwa ni others ambao wanaweza pewa chance ya kuongea one second na wanatoka. Vile unaona Natembeya alifanya na kina Khalwale, of which me kwangu the homecoming, it was homecoming for to me it was good in the sides of the likes of Osotsi and Sifuna, but in the likes of Babu, Kibagendi and like Mande, like the Gisairo, huyu MP wa Keroka, it was not good. Thank you.